Ambaye anasali kuhusiana labda na saum, kuhusiana na Shabani, kuhusiana labda udhu, kuhusiana na sala, anaweza kuuliza kwa ajili ya faida yetu sote insha Allahu taala. Naam, insha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mimi kuna swali linahusiana na swala.
Naam.
Kwa mfano wakati wa Ramadhani saa ya mwisho kula daku ni saa 10:30 kwa mfano. So umeamka ile saa 10:30 umekula daku yako umemaliza.
Naam.
Sasa swala ya alfajiri iko saa 11:30. Sasa ile time ile kwa mfano ujikute umelala ama umechelewa, pale hukumu yake ni gani? Ama kuna venye swala alfajiri inasaliwa kabla ya wakati wake, au hukumu yake ni gani kama umekosa?
Sala kwanza haiswaliwi kabla ya wakati. Kwanza. La vizuri. Katika mambo ambayo unatakiwa kuyajua kabla ya kuingia kwenye swala, ujue maarifatu dukhuli alwaqt, ujue wakati wa kuingia ule muda wa sala. Sawa eh? Unless unaambie wewe mwenyewe binafsi, labda kuangalia saa hujui, haujui time, lakini wapo sasa time unajua, utaenda kulingana na ile time. Alafu kuna adhana, naona kuna adhana utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, utajua hii ni adhana ya sala. Sawa? Sasa tuseme wewe umekula daku lako, umelala, sala ya fajiri imekupita, ndio kwa swali lako hilo. Hukumu yake sala haiko ile, utailipa tu pale ukikumbuka tu. Si umelala umeamka, ni saa 12, ni saa 1, ni saa 2, wakati huo huo unaisali ile sala. Hautaambao mpaka ifike tena fajiri nyingine, la. Mata tadhakkara shakhsu, wakati wote atakapokumbuka mtu kwamba sala fulani mimi sijasali, ule ule wakati pale pale anashika udhu na anasali sala yake ile. Ama kulingana na saumu yako, saumu yako iko sawa, sio kula daku, saumu iko sawa sawa, eh? Saumu yako iko sawa, wala haina tatizo, kwa sababu katika mambo yanayoharibu saumu si sala. La hizo ni eh? Kwa hiyo saumu yako iko sawa.
Asalamu alaikum.
Naam. Salama.
Sheikh, nauliza
Naam.
swali ni ile ile tu kwa ndugu yangu umekuuliza.
Naam, naam.
Malala baada al-isha masalli tarawihi kila kitu masalli malala,
Naam.
alafu wakati suhuri ukifika we bado hujasikia, kamuka tu, kamuka huu watu nasali, nafikiri wewe na adhini, lakini akakula hiyo kafanya namna gani?
Oh, alifikiri ile sala ni adhana ya kwanza.
Alifikiri kama ni sala ni kwanza, alafu baadaye kakula, kawacha ama naenda.
Sasa inategemea sasa ni wakati gani. Unajua kama ni sala tayari ni wakati wa sala, saumu tayari hapo imeingia hapo.
Siku
Naelewa vizuri. Sasa ukitia mdomoni tu, sawa. Ukishatia mdomoni ukakumbuka kwamba hiyo ni sala, hiyo si adhana hiyo, hutakiwi kumeza, unatema pale pale.
kama nasali.
Usema madamu iko mdomoni acha. Ukikumbuka tu hii, basi pale pale unatema, usimeze. Ukishameza saumu yako imeharibika. Na ndio maana Qur'ani ikatwambia wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad min al fajr, kuleni na mnywe mpaka ibainike sasa uzi mweupe na uzi mweusi. Na hii hata masahaba Kuna mmoja alichukua uzi, akachukua uzi mweusi na mweupe, ndio ikawa ni njia rahisi yeye kujua alfajiri ya kuacha kula na alfajiri ya kula. Na hii hata wewe unaweza kutumia. Chukua uzi mweusi tu na mweupe, ukianza kuona ule mweupe tu usile, ujue tayari hapo ni alfajru as-sadiq. Lakini ikiwa bado huoni, sasa hapo hapo sasa uko chumbani wewe, sasa uko chumbani kuna giza kweli kweli, wewe wasubiri uone ule uzi ni mweupe, kumbe huku nje kumefanyaje?
Kule
Kuna wale ambao nyumba zao hazina madirisha, shekhe, akishazima taa ndio hivyo shekhe. Sasa huyu naye atafanyaje? Huyu naye atafanyaje? Kwa sababu ile giza mahala kwa rumu ni tofauti na giza nje. Unajua hapa giza la hapa ni tofauti na huko ndani. Kadri ile rumu inapokuwa kidogo ndio giza la wanani la wazito shekhe. Sasa hapa hukumu yake ni hii: la ibrata bidhanni albayyin khata'un, hakuna mazingatio ya dhana. Iko huyu alikuwa labda yuadhania bado muda uko, kumbe muda haupo, basi haitozingatiwa dhana yake hiyo, na kama atakuwa muda ule yuwala, saumu yake imeharibika na ile siku atailipa. Sawa, haya ni masala ya kifiqhi sasa, masala ya usuli. Wakati mwingine unaweza kuwa umeenda mahali huna time, huna nini, lakini mahala wewe unajua time, ukijifanya mimi nilikuwa nadhania, basi sheria haiangalii dhana, haiangalii dhana. Tunauangalia uhakika. Uhakika ni nini? Uhakika ni kwamba time ilikuwa imefanyaje, imeisha. Hayo wala shekhe. Kwa hiyo insha Allah, kwa mujibu wa suala la shekhe wetu, hufai kuendelea kula pale pale tu kile chakula kilicho mdomoni utakitema na utakuwa saumu iko sawa pale. Ukishameza sasa, habari kunayo. Swala la mwisho inshallah tuadhimu.
Swali moja kidogo, dakika moja.
Naam, inshallah.
Asalamu alaikum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yule ambaye saumu yake imeharibika
Naam.
ataendelea na maisha yake ya kawaida ya kula na shughuli zake, ama anafaa afunge tu hata kama imeharibika kisheria?
Katika mwezi wa Ramadhani kila mtu anatakiwa kujizuilia, aidha umefunga au hujafunga, kwa heshima ya wale wengine waliofanyaje, waliofunga. Utakiwi kwa kuwa saumu yako imeharibika ndo ule tu ovyo ovyo mbele ya watu, na wewe unajizuilia, unakuwa na kama na wao. Na kama ni uzito kujizuilia, basi usile hadharani, chumbani kwako tu,
kona.
unaingia ndani chumbani kwako unakula. Hivi ndio wanavyosema mashaka zetu. Utakiwi Muislamu atakuwa saumu yake imeharibika, sasa ndo aje mbele yangu bana na kiasi bana, eh? Hapana. Heshimu ile Ramadhani na heshimu na ile funga ya yule mwenzako aliyefunga. Unajua macho hayataki kuona, macho hayataki kuona shekhe. Eh? Jicho likishaona shekhe, unaanza kumeza mate. Unaona? Sasa haitakiwi, utakuwa unafanya jambo la makuruhu kwa mwenzako. Kwa hiyo iwapo ile saumu imeharibika, na kama tulivyosema jana katika yule dada yetu alikuwa amefunga, lakini kufika saa 10 amepata siku zake, atajizuilia kwa muda ule, hata ambua aende akatafute chakula kiko wapi yale, la, atajizuilia mpaka magharibi basi, lakini ile saumu atalipa. Vile vile huyo ambaye ameharibikiwa wakati wowote ule, na kama ni asubuhi, unaweza kuendelea kula, imradi tu Usivunje heshima ya Ramadhani kwa wale wengine inshallah. Haya, sawa.
Tena usiangalie sana Wakristo wanakula sana.
Ramadhani tuache kweli. Wallahi Ramadhani tuache mambo kama haya. Tuache mambo ya kupita pita karibu na mahoteli, wasikiza tu harufu za kuku na nyama. Unaona? Unavunja ile, unatakiwa sasa wewe mwenyewe kwanza unatakiwa ujifunge katika ile Ramadhani. Unajua Ramadhani unatakiwa uwe rabbaniyun, uwe rabbani, usiwe Ramadhani. Ukiwa Ramadhani ndo haya mambo kama madogo madogo haya ya vyakula, vinywaji ndo vitakushawishi. Lakini ukiwa rabbani katika Ramadhani, basi mtu kama hivyo utaibuka. Hakuna mtu ambaye atakushawishi. Utajiepusha na mahoteli, utajiepusha na hata kwako nyumbani. Usiende mara kwa mara Sheikh. Kama msikitini usome Qur'an Sheikh. Mwafika kule mkao ni saa 10 pale wakaanga pale wameza mate. Kuja msikitini Sheikh. Kuja msikitini. Unajua wakati mwingine waweza muotea bwana ukaonja. Ushika bwana. Mama Ramadhani, bwana onja chumvi nawe. Kwa hiyo vitu kama hivi katika mwezi wa Ramadhani tunatakiwa tuepuke kidogo kwa ajili ya heshima ya Ramadhani. Wassalamu alaikum warahmatullahi.